Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Habari za wakati huu ndugu waandishi wa habari, tuko hapa kwa niaba ya Kwaya Mtakatifu Maria Consolata kutoka SUA Morogoro. Kwanza ningeanza kwa kuwapongeza kwa kazi kubwa mnayoifanya. Lengo la siku ya leo hii hasa ni kufikisha ujumbe wa kutoa taarifa au kutaarifu umma juu ya uzinduzi wa kazi yetu ya album toleo la tatu iitwayo Mpeni Bwana Utukufu. Albamu hii uzinduzi wake utafanyika katika ukumbi wa Spiritant Formation Center Arusha siku ya tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2020, na siku ya tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2020 tutakuwa katika parokia ya Njiro. Pia kazi hii inapatikana kwa upande wa video utapatikana katika mfumo wa flash na DVD, lakini kwa upande wa audio utapatikana kupitia digital platform, lakini pia katika miito mbalimbali ya simu. Hapa nimeambatana na viongozi wangu mbalimbali, pia kuna machache ambayo pia wataongea. Naomba kumkaribisha kiongozi wangu hapa kwa upande wangu wa kulia.
Ningependa kuzungumzia kuhusiana na kazi yenyewe. Albamu yetu hii ina nyimbo 10 zenye ujumbe wenye maudhui mazuri ambayo yataweza kumfaa kila mtu katika maisha yetu. Na tumezingatia vitu vingi sana. Jambo la kwanza tumezingatia maudhui, lakini pia tumezingatia ubunifu mbalimbali katika kuweza kuandaa hii kazi ili basi msikilizaji ama mteja yote wa hii kazi aweze kupata ladha tofauti tofauti kwenye hizi nyimbo.
Jina naitwa Francis Manda. Katika maudhui ya albamu yetu sana sana tume target kuinjilisha kupitia uimbaji. Hivyo ndo maana tumeamua kufanya uzinduzi. Tuna imani katika hii albamu yetu ambayo tutakwenda kuizindua tarehe 19 kama tulivyosema hapo mwanzo. Tuna imani katika nyimbo ambazo zipo ndani katika ile albamu, kila mtu ataguswa kinamna yake, kila mtu atainjilishwa katika namna yake. Kwa hiyo kila nyimbo imebeba maudhui yake. Kwa hiyo kuna wimbo mwingine umebeba maudhui ya kumhamasisha mtu, labda kumtia moyo. Kuna nyimbo nyingine zimebeba malezi juu ya watoto na juu ya watoto, wazazi waishi vipi na watoto, watoto waishi vipi na walezi wao. Kwa hiyo kila nyimbo imebeba maudhui yake. Kwa hiyo nachotaka kusema tu labda watu tukae tayari kwa ajili ya kupokea albamu yetu ambayo inatoka tarehe 19 mwezi wa 12 ambao tutafanyia Arusha. Zaidi pia tunapatikana, watu labda wanaweza kutafuta katika mitandao tofauti tofauti. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii. Kwa Instagram tunapatikana KMCS SUA, Facebook KMCS SUA, lakini YouTube tunapatikana kwa jina la Mtakatifu Kwaya Mtakatifu Maria Consolata SUA. Sehemu ambayo tunapatikana ni Morogoro SUA. Ukifika pale Morogoro, parokia SUA, parokia Mtakatifu Maria Consolata, ndipo tunapatikana hapo. Pia tupende kuwakaribisha mawakala wote ambao watatamani kufanya kazi na sisi, wanaweza kuwasiliana pia na sisi kupitia email ambayo ni kmcs@gmail.com. Tunapatikana huko pia. Lakini pia tupende kuwashukuru wote ambao wanatusapoti na pia wanaoendelea kutusapoti, kwani bila wao na imani hata hapa tusingekuwepo na hata hilo swala la uzinduzi pia tusingeweza kulifanya. Hivyo tunawashukuru sana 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 watu wote ambao wanaendelea kutusapoti, na pia tunakaribisha pia watu wote ambao wanatamani kutusapoti kwa namna moja au nyingine. Tunakaribisha sana.
Tunatarajia kufanya uzinduzi katika ukumbi wa Spiritant Formation Center unaopatikana Njiro, Arusha. Na siku hiyo ya uzinduzi tutaanza saa 3 kamili asubuhi kwa ibada ya misa takatifu, lakini pia mgeni rasmi atakuwa ni mkurugenzi wa chuo cha Sauti Arusha. Zaidi sana pia tumealika kwaya mbalimbali ambazo zinapatikana maeneo ya Arusha kuja kuweza kutusupport katika zoezi hili la uzinduzi.
Zipo kwaya nyingi ambazo zinatarajia ambazo zitafika. Kuna kwaya Mtakatifu Cecilia, kuna kwaya ya Jeshi, kuna kwaya ya parokia za Njiro, lakini pia na kwaya zingine za vyuo mbalimbali pale Arusha. Lakini zaidi sana, licha tu ya uzinduzi wa album, pia tunatarajia kuzindua bidhaa mbalimbali ambazo zina ujumbe wa nyimbo za album. Ni KMCS Products. Kuna madaftari, vifaa kwa ajili ya wanafunzi kujisomea, lakini pia hata kuna t-shirt na vifaa vingine vya kwaya Mtakatifu Maria Consolata. Lakini zaidi sana sisi kama vijana kutoka chuo cha Sokoine cha Kilimo SUA, kama pia wanakwaya, tumeweza kujipanga katika kuelekea mwisho wa mwaka kwa kuamua kuweza kumpa Mungu utukufu. Tumepitia mengi katika maandalizi ya hii kazi, lakini pia sisi ni wanafunzi tulikuwa tunasoma changamoto mbalimbali, lakini zaidi sana tumesema kwamba tu tumpe Bwana utukufu. Kwa hiyo basi pia nitoe wito kwa vijana wote ambao ongeza kututazama na kutufuatilia sisi, basi waweze kuguswa na maisha ya kumpa Mungu utukufu, kwa sababu kila sekunde ya maisha ambayo tunapitia ni Mungu anakuwa anatubariki. Kwaya ya vijana, tena vijana wa chuo kikuu kutoka pale SUA Morogoro, tuna ushirikiano mkubwa sana na kwaya za pale pale SUA, kwa sababu parokia yetu ina kwaya 4. Lakini zaidi sana pia tumeenda mbali zaidi kushirikiana na kwaya zingine ambazo zipo ndani ya mkoa wa Morogoro na zingine ambazo pia zipo nje ya mkoa wa Morogoro. Lakini mbali zaidi kupitia mitandao ya kijamii tumeweza pia kutafuta ushirikiano ama pengine urafiki na kwaya zingine ambazo zipo hata nje ya Tanzania. Na kwa upande wa changamoto ziko nyingi sana, hasa kwa upande wa hizi kwaya za vijana, sababu kwaya za vijana wanakuwa na mambo mengi. Sisi pia ni wanafunzi tunasoma, tuna masomo, lakini pia kuna majukumu mengine yale ya kiwanafunzi na mengine ya kijamii. Lakini basi tunamshukuru Mungu, kwa neema ya Mungu tumeweza kupambana mpaka kuweza kufikia hatua ya kuthubutu kuweza kuandaa hii kazi yenye habari njema ya kumpa Mungu utukufu. Lakini pia tunawashukuru sana wadau mbalimbali ambao wameweza kutusapoti. Tunamshukuru sana mlezi wetu Baba Paroko, lakini basi pia na walezi wengine wa kwaya na wadau mbalimbali na jumuiya nzima ya SUA kuweza kutusapoti kuweza kupambana na hii changamoto ambazo tunazipitia sisi kama kwaya ya vijana.
Usisahau kusubscribe, kulike.